Asante sana. Mimi naitwa Mahmoud Thabit Kombo, ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Italia. Nashukuru kwa leo niko hapa sasa hivi uwanja wa Taifa. Uwanja wa Taifa umejaa, umependeza na uko vizuri sana, na pia tumepata baraka ya mvua leo kunyeshewa. Sisi wengine wa ummi wa imani mbalimbali naamini ni marashi na baraka ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Miaka 60 ya Muungano imeleta faida kubwa sana kwa pande zote za Muungano, na mifano iko mingi sana, lakini leo nitasema michache tu. Mimi ni product ya Muungano kwa sababu nimezaliwa wakati Tanzania ikiwa tayari katika Muungano. Wanangu mimi ni product ya Muungano kwa sababu wamechanganya damu, wamechanganya makabila, wamechanganya asili mbalimbali mbali, kama mimi wazee wangu walivyochanganya pia damu na asili mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni product nzuri kwamba sasa hakuna yale mambo Mwalimu Nyerere aliyosema tuyaondoe ya ukabila, ya rangi, ya dini, ya imani mbalimbali za kimila. Sasa hivi haiko tena. Sisi sasa hivi utambulisho wetu mkuu, utaifa wetu mkuu, utambulisho wetu dunia nzima ni Utanzania wetu. Kwa hiyo katika hilo tumefanikiwa, na hilo linatokana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sote jumla yetu ukiangalia kidamu, kihistoria, kidugu, alafu juu ya hapo kuna sababu za kiulinzi na kiusalama kama nchi tumechanganyika na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Faida ni nyingi mno, sina haja ya kuzitaja leo. Mzanzibari anakuja bara, anawekeza kwenye ardhi kubwa, analima, anazalisha. Mtu wa bara anakwenda Zanzibar, anaoa, anazaa. Wewe jaribu kutafuta tu familia gani Zanzibar ambayo haijaguswa hata kidogo na damu ama ndoa ama kuchanganya kizazi na bara. Na pia jaribu kutafuta familia gani ya bara haina hata mtu wa mbali kabisa, kwa sababu bara ni kubwa sana, kuna watu zaidi ya milioni 60. Zanzibar ni ndogo, kuna watu milioni 1 na kama nukta 8 mpaka milioni 2. Sasa ukichukua upande huu na huu, ratio ya kuwa na bara, mgusano wa bara utakuwa ni mkubwa Zanzibar kuliko bara kuwa na mgusano na Zanzibar wa kidamu na kidugu. Ratio itakuwa kubwa kwa sababu hawa ni milioni 60 kwa wale milioni 2. Unaweza kufanya ratio mwenyewe hapo hesabu ukaona familia ngapi au katika kila hatua ngapi watakuwa wamegusana na wale milioni 2 wa kule waliokuwa. Kwa hiyo hii, lakini hii haijaanza leo, imeanza tokea mwaka 1000 kwenye 1000 miaka 1000 iliyopita, kwa sababu hapo ndio ipo historia ya maingiliano ilipoanza, na hiyo ni historia iliyoandikwa, sio historia ambayo inasimuliwa, ni historia iliyoandikwa yenye ushahidi, kwa sababu masimulizi yanakuwa yanabadilika katika kila kizazi. Na mnasikia hapo sasa hivi Mheshimiwa Rais anaingia na ni gwaride hili rasmi leo hapa Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kusherekea. Faida nyingine, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amezaliwa kwenye kijiji kidogo kabisa, leo amekuwa rais wa nchi kubwa, rais wa Jamhuri ya Muungano mzima wa Tanzania. Kwa hiyo nalo hilo ni kubwa la kuimarisha muungano wetu, kwa sababu kutoka nchi ndogo kama ukichukua rais wa Italy Mheshimiwa Sergio Mattarella, naye kazaliwa kwenye kisiwa kidogo sana cha Sicily, ambayo ilikuwa ni nchi pia nayo zamani huru, walikuwa na utawala wao Sicily, lakini leo ni rais wa jamhuri nzima ya Italia ambaye anatoka kisiwani. Kwa hiyo hiyo ni mifano hai ya kuimarisha muungano. Vikosi vyetu, ulinzi, usalama, polisi, jeshi, fedha, mambo ya nje. Mimi pia ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi na ni mzaliwa wa kisiwani Unguja nchini Zanzibar huko, lakini tukitoka nje ya nchi tunawakilisha nchi moja yetu ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hilo liko wazi kabisa na limeelezwa kwa uwazi kabisa. Kwa hiyo leo mimi na faida hii pia ya kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni faida pia katika za kimuungano. Wanangu leo wanaweza kuchagua kufanya kazi popote, wanaweza kuchagua kufanya kazi Zanzibar. Nashukuru alhamdulillah, wamesoma, wamemaliza, wanaomba kazi sasa hivi, na wao wanaomba kazi Zanzibar na wanaomba kazi pia Tanzania bara.
Kwa hiyo hiyo ni mwingiliano wa watu, uhuru wa watu kwenda. Leo katika tukiangalia Palestina na Israeli, sehemu nchi moja ndogo kabisa, mmoja hawezi kwenda kwingine, huyo huku hawezi kwenda huku. Leo sisi Mungu katujalia uhuru mkubwa sana, uhuru mpana sana na faida tele tele. Bado ardhi tunayo kubwa sana, hekari zaidi ya milioni 1 ambazo hazijaguswa, hazijalimwa, hazijafanywa chochote, na hiyo ni fursa ya Mwenyezi Mungu atujalia. Leo tumezungukwa na maziwa makuu, ndio faida zenyewe za muungano, maji safi, maji matamu. Kule sisi tuliko kule kwenye shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo, wanazungumzia kila siku faida hii ya Tanzania iliyokuwepo ya kupata ardhi yenye rutuba, ya kupata hali ya hewa nzuri, ya kupata mazingira mazuri, ya kwamba koko embe ukitupa tu wewe basi mwembe unakuja juu, ukitupa mbegu yoyote ile siku ya pili inaota. Hilo ni jambo kubwa sana, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muungano wetu huu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa faida za muungano. Kasoro za hapa na pale hata nyumbani hazikosekani kwa baba na mama, kasoro za hapa na pale hazikosekani hata kwenye ndoa. Panapokuwa na kasoro za hapa na pale, watu wanakaa wanarekebisha. Zamani zilikuwa zinaitwa kero za muungano, lakini sasa hivi kuna kamati ya kuratibu masuala ya muungano, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na marais waliopita waliunda wizara hii maalum ambayo inashughulikia masuala ya muungano, ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Makamu wa Rais anaweza kuwa anatokea kutoka bara, anaweza kutokea kutoka Zanzibar, lakini yeye ndo anayeratibu muungano. Hapo awali makamu wa rais alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndio alikuwa mkuu wa wizara hii na pia alishawahi kuwa waziri katika wizara hii ya muungano. Lakini sasa hivi Mheshimiwa makamu wa rais ni Mheshimiwa Isidori Mpango. Mheshimiwa makamu wa rais yeye ndo anayesimamia muungano wetu, na yeye anatokea bara, lakini anaosimamia kwa umahiri sana, na zile kero zilikuwa jumla zinaitwa kero 32 ama kasoro zilizokuwepo, lakini zote zimeondoshwa, zimepungua. Sasa hivi nadhani mara ya mwisho kwa ripoti niliyosoma zilikuwa kama zimebakia kama 7. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana la mafanikio makubwa kwenye muungano wetu. Tuenzi huu muungano umezaliwa kabla ya mimi kuzaliwa, kwa hiyo muungano huu una umri mkubwa kuliko umri wangu. Nimezaliwa nikifungua macho nimeukuta, na katika kiapo changu nilichoapa mbele ya rais kwa nafasi hii niliapa kwamba nitautetea, nitaulinda na kuhudumisha muungano wetu kwa maslahi mapana ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati nikitekeleza kazi zangu za kuwa balozi nchini Italia. Kwa hiyo katika kile kiapo pia nimeshika msahafu, nimeshika Qur'ani pale katika kile kiapo. Kwa hiyo ni wajibu wangu kabisa kusimamia, kulinda, kutetea muungano huu, na pale panapokuwa na kasoro za hapa na pale tunazungumza, yanazungumzika na zile kasoro zinarekebishwa. Hata sisi kule tulikokuwa balozini tunakuwa na kasoro za hapa na pale, tunaziwasilisha wizarani. Juzi tumetoka kule Kibaha kuwasilisha kasoro mbalimbali kwa Mheshimiwa Waziri wetu, tumezungumza vizuri, Mheshimiwa Waziri amepokea vizuri na tunaendelea kutekeleza vizuri. Kwa hiyo nishukuru kwa hilo kuliuliza. Kwa upande mwingine umeuliza mambo gani ya kujivunia kitaifa huku nchini Italia, kujivunia sisi kama Watanzania, kujivunia kama Tanzania. Kwa kweli Italia wanaheshimu sana nchi yetu Tanzania. Wanaheshimu kwanza kwa sifa yake moja kubwa kabisa, watu wengi hawajui sifa hii, kwamba katika nchi pekee Afrika, barani Afrika, Wataliano wanaokwenda zaidi kwenye nchi ile kuhamia na kuishi kuliko wale wa Tanzania kwenda nchini kwao ni Tanzania pekee. Nchi nyingine zote wahamiaji wamekuwa wengi, wahamiaji halali na wahamiaji haramu wote, lakini sisi wao ndio wamekuwa wahamiaji. Sasa hii inathibitisha kwamba nchi yetu ni nzuri sana na imekuwa ni kivutio kiasi cha kwamba mpaka Wataliana wanaamua kuhama nchini kwao kuja huku Tanzania, wanaamua kustaafia. Hiyo ndo sifa ya mwanzo tuliokuwa nayo kule Italia na sifa ya mwanzo ya kujivunia. Ukichukua takwimu za Wataliano wanaoishi hapa Tanzania utaona ni kubwa zaidi ya mara 8 mpaka mara 10 kuliko takwimu za Watanzania wanaoishi nchini Italia. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia kwamba nchi yetu ni kivutio, nchi yetu amani, utulivu, usalama ni kivutio kikubwa. Na sio kwa Italia, tunaamini mie tukifanya utafiti utakuta kwa nchi nyingi nyingine za Kiafrika ambazo wao wazungu wanahamia huku zaidi.
Hapa Tanzania Wataliano wanahamia kwa ajili ya kuretire, Wataliano wanahamia kwa ajili ya kuwa na second holiday home, yani nyumba ya mapumziko, wanahamia kwa ajili ya kazi, wanahamia kwa ajili ya kilimo, na kuna zaidi ya wale mashirika yaliokuwa kwenye dini hususan ya Kikatoliki, wako Wataliano wengi sana ambao wako kwenye mashirika haya ya dini, shule zao za seminari, volunteers, kujitolea. Ukienda kule Njombe, ukienda kule Kilolo, Iringa, Mbeya, huko kote utakuta wako wamishonari wengi sana. Hata huko Dodoma nimekwenda hivi karibuni kwenye kikazi, nimeonana na mamishinari ambao wako kwenye viwanda vile vya mvinyo ambao wanatengeneza mvinyo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ibada, mvinyo wao. Kwa hiyo wale wengi wametoka Italy na wameleta teknolojia ile ya mvinyo kutoka Italy. Ya kujivunia mengi sana, nikiyataja siyamalizi. Tunashirikiana kwenye biashara, tunashirikiana kwenye kilimo, tunashirikiana kwenye watalii.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa rafiki, Waheshimiwa viongozi wa kitaifa na kimataifa mliopo, Waheshimiwa mabalozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na madhehebu mbalimbali ya dini, waheshimiwa wageni waalikwa na wananchi, mabibi na mabwana.
Italy imeongoza mwaka jana mpaka Disemba 2023 imeongeza kwa idadi ya Wataliana waliokuja Tanzania, na mwaka huu kwa miezi miwili tu tumeshapindukia ile target, yani tumefika Wataliana 30,000 kwa ajili ya mwezi wa Januari na Februari. Mwaka jana walipindukia 200,000 Wataliana waliokuja Tanzania jumla yake. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kujivunia. Wanakuja wengi kwa sababu nchi yetu nzuri na vivutio vingi, na pia kwa wao ni kivutio kikubwa sana.
Anayetarajiwa kuwasili uwanjani hapa kwa kuanzia hivi sasa ni mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr.
Wangeweza kwenda nchi nyingine nyingi sana duniani wakaenda kutembea, wana choice nyingi sana, lakini wameamua kuja Tanzania.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu.
La mwisho kabisa nataka kumalizia, ziko fursa nyingi.
Wakati anawasili uwanjani hapa, inaomba sote tusimame tumpokee kwa shangwe, hoi hoi, nderemo na vifijo.
Hili inabidi tuandae kipindi maalum nielezee fursa zote. Kuna fursa za ngozi, kuna fursa za parachichi, kuna fursa za spices kule, kuna fursa ya mazao mbalimbali, kuna fursa za kutembeleana, kuna fursa za wanafunzi kusoma, kuna fursa za wanafunzi kuja kambini huku, kuna yani ni fursa lukuki naweza kusema ambazo zimo kati ya Italy na Tanzania.
Baada ya kuwasili, atapokea salamu ya rais. Mizinga 21 itapigwa, wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki zitapigwa na kuimbwa, bendi itatuongoza. Wakati nyimbo hizo zinapigwa, inaitwa sote tuimbe, maafisa na askari waliovaa sare watasaluti.
Na mwisho kabisa nimalizie tu kuwatakia kila laheri Watanzania wote, nawatakia kila laheri wazee, vijana, wanawake na watoto, kila laheri kwa kutimiza miaka 60.
Mizinga 21 itakayopigwa ni salama na haina madhara, hivyo nyinyi wananchi inaomba kuwa watulivu.
Juzi nimesahihishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba asilimia 72.4 wamezaliwa baada ya Muungano.
Baadaye kamanda wa gwaride atamkaribisha mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu upande wa gwaride.
Kwa hiyo nawatakia heri hao 72.4 ya population ya Tanzania waliozaliwa baada ya Muungano, waliozaliwa baada ya tarehe 26 Aprili mwaka 64.
Baada ya hatua hiyo, Mheshimiwa Rais atachukua nafasi yake jukwaa kuu na bendi itakayofuata gwaride itapita tena katika hatua pole na mwendo wa haraka na kutoa heshima.
Lakini nawatakia heri wazee wangu wote waliozaliwa kabla ya 64 ambao ni takriban asilimia 28 ya jamii yetu nzima ya Tanzania.
Baadaye gwaride itachukua nafasi yake uwanjani, itasonga mbele kwa heshima na kutoa salamu rasmi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na
Kwa hiyo niwatakie kila laheri. Ndugu yangu mwandishi wa habari, na wewe
Kukamilika kwa hotuba ya
Amiri Jeshi Mkuu.
nikutakie kila laheri
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri
Tukio litakalofuata, gwaride
na asante sana kwa kunipa
Jeshi Mkuu
itatoka uwanjani
fursa hii. Shukrani.
itakuwa ndio mwisho wa ratiba ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar leo hii tarehe 26 Aprili 2024.
kisha
Asanteni na karibuni sana.